Simba kweli unajua Simba leo kapata kikombe, kashindwa kuchukua kikombe ngao ya hisani nani ligi kuu kashindwa, FA kashindwa. Kwa hiyo kaamua kujitengenezea furaha kuweka watu bure ili apate kikombe. Kwa hiyo kikombe cha Simba cha mwaka huu ni kujaza uwanja.
Eh?
Ni kujaza uwanja ili wapate furaha kwa kuwa wameshindwa kuchukua vikombe. Hey, si wamejaza uwanja ndio furaha yao, si ndio kombe lao?
Basi umeona samba loketo iliyopigwa mule?
No, unajua ni kweli huyo Onana na tulioibiwa kule. Tuliibiwa mchezaji.
Eh?
Kwa kifupi nataka niseme kwamba Simba wamesajili. Wamesajili kwa ajili ya kumzuia Kagera, Mtibwa. So mimi bingwa. Mimi ule ukuta wa nondo mwa Munyeto. Ule ukuta daradi. Hapiti mtu, yani ya kwambia hapiti. Sikaweka ukuta, sikamzuia jamaa huyu aliyocheza naye. Sikamzuia. Sasa nikikutana naye mzunguko wa kwanza, ule ukuta mimi naupasua pasua.
Kweli?
Napasua pasua mimi na viungo. Nimesajili, nimemtoa mtu Kongo, nimemtoa mtu wapi? South Africa. Mimi Simba kunifunga mimi. Yaani ila alinibahatisha Kibu Dennis alichoma shindano ya nguvu ila apate nguvu. Ila alinibahatisha.
Sasa wanakuambia vipi yule aliyeibwa nani airport ni halali?
Kaibwa ni sio najua kaibwa, lakini sio mkubwa, ni wa kawaida. Kuna Msauzi naye pale kiungo, kuna yeye ni mtoa Kongo, nina nondo kati, niko vizuri kiwango cha Yanga. Ukiongelea Yanga ongelea Real Madrid, ongelea Arsenal, Manchester. Ukiongelea Simba ongelea Kandondo Cup, Mtibwa, vitoto vya huku. Simba mimi nakwambia wewe, sajili kwa ajili ya Kagera, sajili kwa ajili ya biashara. So mimi na JCM, nina engineer, akili moja ya engineer. Akili moja ya engineer ni sawa sawa na akili zote za viongozi wote wa Simba. Ally Kamwe tu anavyofanya kazi sawa sawa na viongozi wote wa Simba. Niko vizuri, niko sawa. Kwanza timu ziko hizi mbili, moja ikifungwa mingine inapanda. Sasa hivi mimi na hela. JCM juzi anapigwa simu na benki. Jamani, miele imejaa, njoo utoe uweke wapi? JCM kachukua miela yote kaweka benki ya pili. Yaani JCM ana hela hata pakuweka kwa ajili ya Yanga kufanya vizuri. Ndugu mwandishi wa habari, nakwambia ukweli. Yanga inavyofanya vizuri, sisi ndio tunafurahi. Yaani starehe iliyobaki duniani ni Yanga. Unaweza ukawa na mpenzi wako, mke wako. Mpenzi wako atakuuzi tu, lakini Yanga tuna miaka mitatu hajatuuzi. Sasa si bora upende Yanga. Si bora upende Yanga tu, Yanga ndio timu kubwa. Hela alhamdulillah. Engineer, asante sana hapo, using'oke. Ufikishe miaka 200 na sekunde 3 ndio Israeli akutokee. Pale engineer asing'oke baba. Asing'oke pale pale pale.
Yupi amekukosha leo kwa kikosi cha Simba? Unaona anaweza kuingia kwenye first 11 ya Yanga?
No, nakwambia kwamba Simba leo nilichofurahia tamasha kweli, wamejaza uwanja. Ni kweli. Wamepiga mabaruti vizuri. Wako sawa, sherehe yao imependeza, hamna fujo, ulinzi wa kutosha, fresh, ila kwenye kufunga sasa hapo ndo nimeumia. Kinachoniumiza mimi nimebeti 100,000 na mtu, alafu nimekishana kwa mwenyekiti, alafu maana hiyo laki yangu imeondoka. Mimi nilikuwa Simba nimemnyima bwana. Simba mimi unajua Simba mambo ya kitawili kitawili, tumeona leo kibegi sio kimechukua na troni kile sio kimeenda wapi kile kibegi. Miquissone. Huyu Miquissone kikweli kama ni mzuri kama kipindi cha nyuma. Mwenyezi Mungu aliyeumba mbingu na ardhi, naomba huyu Miquissone avunjike mguu, aparalyze awe kiwete kabisa. Kama ni wa kawaida, naomba awe wa kawaida. Lakini kama Miquissone ya Arabi, kama ni mzuri alivyompiga Ahali. Baba katika jina la Yesu, kama ni mzuri, naomba paralyze liwe kiwete kabisa, likae benchi kama Manula.
Ndiyo.
Miquissone ni mchezaji.
Kwa maana unafurahia Manula ukae nje. Ndio maana unamuombea hadi Miquissone aombe.
Manula, wewe unafikiri Manula kukaa pale ni Mungu? Dawa za mitishamba zimefanya kazi kwa kweli, kwa kipa. Tumeona linazuia. Watu tumeenda kwa babu. Manula sisi sio watu wazuri. Sasa huyu Miquissone huyu Miquissone kama ni mzuri. Kama ni mzuri kwa kina Mzee Mpili tu.
Kwa hiyo ni Mzee Mpili namba 2.
Yaani wewe ukisikia dawa za kama dawa ya mitishamba inamfufua maiti. Dawa ya mitishamba watu wanaenda kufanya mambo yale, tunatega watu wanaganganiana. Dawa ya mitishamba sekunde unafika Marekani. Nishinde kutengeneza dawa ya mitishamba mimi kushusha vitimu vidogo vidogo kama Kisima. Nikainua mwananchi.
Alafu mnaenda kukutana nao kwenye kombe la FA.
Mimi nikikutana na Simba nambutua. Simba huo usajili aliosajili kamsajilia Kagera. Anajitutumua tutumua. Mimi mpaka nije niferi maisha yangu yote, labda engineer atoke Yanga.
We.
Mimi kikweli naongea, hii ni ukweli. Mimi aliyoniumiza ni Mayele. Mayele kaondoka, Mayele anaenda wapi?
Wanakuambia hamna hela.
No, so hela. Simba ndo amemtoa. Sisi tumtangaza milioni 30 akataka kusaini. Simba akasema 40. Akaanza kubaa. Anachoniumiza mimi Mayele, mimi nakuchukia unavaa jezi ya Pinmamidi alafu unaanza kutupostia unafanya hivi. Mayele umeniumiza mimi Baba Rabiat. Umeniumiza Mayele.
Da, pole sana mwana.
Tumeumia wana Yanga. Mayele kuondoka pale kwa kuwa ile striker imefanya kazi ndio ni hela, lakini kwani Yanga hana hela? Tungempa milioni 80 hao wengine wangefanya nini? Haya Bangala, anaenda Azam.
Bangala,
Haya Bangala kaenda Azam. Lakini kikosi nilichokitengeneza mimi, nina imani engineer kosei.
Namfunga hata Real Madrid tunamtaka hapa. Mimi simtaki Simba, Simba katoto kadogo kwangu.
Sikiliza sasa.
35 mimi.
Feitoto kawakimbia, kasingizia hela.
Ndio. Ndio.
Haya, Bangala kawakimbia hela.
Ndio.
Fiston Mayele hela. Sasa pengine kwako wewe hii sasa uone kwamba kuna shida kwenye swala la benki huko kwenye sasa.
Namwangalia Feitoto. Feitoto alitongozwa na watu wa Simba akaondoka. Huyu Bangala kiwango chake kimeisha, hana uwezo wa kucheza Yanga tena. Ndio maana akauzwa. Ila Kalala Mayele, Ronaldo Dreamer ndo alithubutu kucheza ile nafasi. Kwa kifupi Mayele ndo anaotuumiza. Na inaomuonea huruma maskini ya Mungu, inaomuonea huruma mimi shabiki kindakindaki. Ni yule Masai. Masai wa Tanga yule aliyompa ng'ombe Mayele kwamba atacheza misimu yote. Sio anajisikiaje? Sijui wewe mzee wangu upo upoje, ulikuwa unajua Kalala Mayele atabaki pale. Kashaondoka. Yanga mimi washamwekaji bado mimi sina imani kama mwekaji atufanyaje. Ila sijui ya mbele yakoje kwa kuwa yule mshambuliaji mimi sijamuelewa kwa kuwa bado, ila viungo wa kuweka niko vizuri. Nina nondo Mwamnyeto, yana hata radi piga. Baba baba, jamani nazuia kwa mguu. Ule ukuta akipita mtu ni uchawi. Ule ukuta nakwambia hata skeni inakija pale inagonga. Ule ukuta Mwamnyeto nakwambia ni hatari, hata jiwe, hata mlima wa Kilimanjaro ukija ukadondoka na uzuia. Simba mpaka aje nifunge. Unamjua Maizumu? Maizumu mchekeshaji unamjua?
Ndio.
Ana miaka 9 mpaka afikishe miaka 70 ndio Simba atachukua ubingwa humu ndani.
Ha.
Narudia tena. Simba mpaka hajachukua ubingwa humu ndani. Labda mlima wa Kilimanjaro uwe mfupi.
Ha, tusije tukaanza kukimbiana hapa.
Sio kukimbia, Simba sio timu, hata Kandondo kapo anamweka. Hata mateja wakivaa jezi Simba anafungwa.
Wewe usiniambie.
Sisi ndo Yanga, unaona? Unaona sisi ndo wenyewe. Unaona hizi jezi zina madini madini nini ziko vizuri. Tunatamba wana Yanga bwana, Yanga raha bwana. JSM asante bwana. Tuna raha bwana Yanga
Ni ujumbe gani sasa unawatumia Simba?
Naam. Ujumbe unaotumia Simba. Simba kweli. Nyinyi kipindi cha nyuma mlikuwa vizuri, kipindi cha Miquissone Kagere. Lakini kwa hivi sasa ni bora mkanunue CD ya Kilikuu Kalaba mapema, CD za Majuto. CD mkanunue za nani mchekeshaji wa Marekani Mr. Bean. Kwa muda mfurahie kwenye vichekesho. Lakini mkitaka kuwekeza huko kwenye mipira mtakufa. Sasa hivi Simba bado. Bora mkashabikia vichekesho. Bado ndiyo mmesajili, tumekiona kiwango chenu, mmecheza vizuri, mmempiga mtu goli 2, lakini haya mwaka jana si wampiga 5 nani timu ya Kampala walishia wapi? Watu wa maroborobo tu. Lakini mimi Yanga nimekoja moja kwa moja finali kwa kafu. Simba kashathubutu hivi. Yeye anaishia robo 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 robo. Hii ndio ukiongelea Yanga sisi, yani Yanga ndio itaotangaza nchi.
Ndio.
Yanga na mfaume mfaume ndio vitatangaza nchi. Simba mpaka hajatangaza ubingwa. Simba mpaka hajatangaza ubingwa. Wallahi wa bilahi, mtoto wa Diamond Platnumz Tiffah afikishe miaka 43 na mjukuu wake mmoja ndio Simba atachukua ubingwa ndani.
Asante sana. Asante.
Hii ni Alu TV.
Karibuni sana.